Ni siku ya Jumatano tarehe 29 ya mwezi huu wa tatu. Karibu katika tafakari ya neno la Mwenyezi Mungu ambalo leo tunalipata kutoka kitabu cha Danieli sura ya 3 aya ya 14 hadi ya 20, 24 hadi ya 25 na 28. Ni habari ya vijana watatu waliokuwa wamepewa majina ya Shadrach, Meshach na Abednego, ambao hawa walikuwa wamechukuliwa wakaenda katika utumwa huko Babeli, na ile mfalme wa Babeli akachonga sanamu. Alipoichonga ile sanamu akasema watu wote, akaandaa tukio kubwa la nchi nzima kuja kuisujudia hiyo sanamu. Hawa vijana na wenyewe walikuwa katika serikali hiyo ya mfalme Nebukadreza kwa ajili ya hiyo shughuli. Ndani mwao walikuwa wanajua wazi kabisa kabisa kwamba sheria ya Mwenyezi Mungu imeandikwa usiabudu miungu wengine. Na wako nje kabisa ya Yerusalemu, wako utumwani huko, wameshapata cheo na wanapata mishahara. Walikuwa na cheo kizuri, wanapata mishahara. Siku ya tukio hilo, hao vijana wakazungumza kabisa ndani ya mioyo yao, hatutafanya hilo tendo la kuweza kuisujudia hiyo sanamu. Tarumbeta ikapigwa, watu wote wakasujudia. Wale vijana hawakufanya kitendo kama hicho. Ndani mwao walikuwa wamejijengea nafsi ambazo haziogopi mtu, nafsi ambazo haziwezi kutishika kwa jambo lolote lile, nafsi ambazo haziwezi kutikisika pindi wanapokabiliana na changamoto katika safari ya maisha yao. Wakaondoka watu kwenda kumwambia mfalme Nebukadreza kwamba hawa vijana uliowateua katika nafasi mbalimbali wamegoma kuisujudia sanamu. Ndipo mfalme akaamua kuwapatia adhabu ya kuchomwa katika tanuru la moto, na akawaambia hiyo tanuru ya moto ichomwe mara saba, iongezewe moto mara saba. Hata wale waliokuwa wanachochea ule moto walikufa kwa sababu ya moto ulivyokuwa mkali. Vijana hawa walivyokuwa wanapigwa katika ule moto hawakuanza kufanya maombi ya kuzima ule moto, bali waliingia katika toba nzito kama Mwenyezi Mungu, tumestahili kupewa hii adhabu kwa sababu tumekukosea wewe, ndio maana tumepelekwa katika hii nchi ya utumwa, kwamba Mwenyezi Mungu haki ni ya kwako, na huyu mfalme yeye ana haki kwa kile anachokifanya. Wakakubali kuingia katikati ya moto, wakaanza kumsifu Mwenyezi Mungu. Na mfalme Nebukadreza akashangaa, waliingia watatu lakini akawa na wana wanne. Mfalme Nebukadreza akawashangaa sana, akawatoa. Ndipo akatamka maneno mazito, akasema kwamba ahimidiwe Mungu wa Shadrach, Meshach na Abednego ambaye hakuwaacha hawa watumishi wake katika hilo. Na baadaye hao vijana sasa wanatoka hapo na kupandishwa cheo. Na baadaye huyu mfalme anamtukuza Mwenyezi Mungu wa hawa vijana. Fundisho tunalolipata hapa ni kwamba Mungu aweza kuruhusu upite katika changamoto kubwa sana ya hawa vijana, na changamoto hiyo ikakupelekea kuuawa, kutolewa kabisa katika nafasi ambayo ulikuwa nayo, kutengwa, kufanya vitu vya ajabu. Sasa katika changamoto hiyo ambayo unapita nayo inategemeana sana na vile ambavyo nidhamu ambayo ulikuwa umejiwekea ndani mwako tokea ukiwa bado mdogo, vile ulivyokuwa mwaminifu kuweza kushika sheria za Mwenyezi Mungu, kutojichanganya hata kama ukiwa mbali na eneo la watu wanaokufahamu au nyumba za ibada. Hao vijana walikuwa na hofu ya Mwenyezi Mungu, walijitunza nafsi zao. Mwenyezi Mungu hakuacha. Hata mfalme alipotoa ile adhabu, Walisema tunastahili kuipokea hiyo adhabu. Walijitunza nafsi zao, wakaenda kuteketea, wakakubali kuteketea. Ndipo Mwenyezi Mungu naye akaingia katika ule moto. Wamesema hakuna hata unywele ambao ulikuwa umeungua. Mungu ambaye tunayemwabudu kila siku kwenye ibada takatifu anaitwa Emmanuel, Mungu pamoja nasi, ambaye yeye changamoto zote ambazo huwa tunapitia huwa anatuona, naye huwa anakuja anakuwa pamoja na sisi katika hizo changamoto. Yamkini watu ambao ulikuwa unawategemea wanaweza kukuacha. Usife moyo. Emmanuel, Mungu pamoja na sisi, hawezi kukuacha. Yamkini wanaweza kaibuka watu katika ofisi yako wakakusingizia, wakakuchongea vitu vya ajabu sana mpaka ukatolewa. Usife moyo. Emmanuel, Mungu pamoja nasi, hawezi kukuacha. Hakumwacha Shadrach na yule Meshach na Abednego, hawezi kukuacha wewe. Simama imara katika nafasi ambayo umekuwa nayo. Changamoto ambayo Mwenyezi Mungu ameruhusu ikukute, anataka baadaye ajitukuze kupitia wewe. Sisi ndio sasa hivi akina Shadrach, akina Meshach na akina Abednego ambao tumetumwa sasa hivi na Mwenyezi Mungu tusimame imara. Tupo katika kipindi ambacho baadhi ya viongozi wetu wanaogopa kukemea, na hasa swala zima chafu linaloendelea duniani kote, habari za ushoga. Wamekaa kimya, wanaamua kusujudia hiyo sanamu ya ushoga kwa sababu ya wale wakubwa akina Nebukadreza ambao wameamua kuichafua dunia yote. Watokee watu wachache ambao watakaosema hapana, tuko tayari kuweza kuja kuangamia, lakini kutoshiriki uchafu huo ambao unaenda kuiangamiza dunia nzima. Tusimame imara. Ukisimama imara katika hilo eneo kwa sababu ya Ukristo ambao uko pamoja na wewe, Emmanuel, Mungu yupo pamoja nasi, atasimama pamoja na wewe hata kuacha. Akubariki na kulinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.